Mbona umekuwa adimu sasa hivi?
Mimi nipo.
Upo? Ah, upo kweli?
Nipo ndio mtani kwetu.
Ah, kama utojali unaweza ukanisaidia namba yako ya simu.
Namba ya simu gani?
Amna, sina tuwasiliane.
Sawa, nimeandika.
Ehe.
06.
Nimefurahi sana.
Ah, tangu niende sichelewe.
Oya, vipi hapo? Oya, vipi sister, mbona hivi maisha yako?
Hamna.
Nini huyu nani?
Jamani, si rafiki yangu.
Rafiki yako rafiki gani mwanamke na mwanaume? Au unatazama? Oya, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Kaka jamani.
Vipi maisha yako? Hapo achukulia hapo huyu nani unajua?
Nini blaza? Nini?
Achukulia poa au vipi? Hebu poa kwanza, acha dharau.
Nini blaza?
We kaka.
Oya wewe. Wewe usiku umesoma hapa mzee, wewe usiku kwa soma. Hapo hapo.
Nini blaza? Maisha gani hayo na wewe?
Maisha gani vipi? Wewe unajua nani? Acha dharau. Oya wewe.
Niache basi blaza.
Tulia basi, tulia.
Kaka, lakini ndio kuumiza mtoto wa watu.
Tulia mwanangu.
Niache blaza.
Tulia wewe. Wewe tulia.
Kaka vipi?
Tulia, acha maisha. Wewe. Tulia poa nini?
Kaka.
Hapo wewe. Wewe, ukute nyumbani, ukute nyumbani sasa hivi.
Basi.
Blaza naomba.
Wewe acha dharau. Wewe. Nakupiga mitama. Acha dharau. Sikia.
Ah, sema baridi tu.
Jamani, jamani, jamani. Hebu ngoja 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 ngoja.
We, usinapo usiingilie mambo yasiyo kuhusu. Tafadhali kabisa usiingilie mambo yasiyo kuhusu. Kwanza na mshamba zako umeyamaliza. Alafu unakuja kuingilia mambo yasiyo kuhusu. Wewe kaka tafadhali. Kaka tafadhali.
Jirani. Mdogo wangu umekasirika, si ndio? Hebu niambie tatizo nini, shida nini jamani?
Samahani. Samahani. Mwambie huyu mdogo wako ajiheshimu. Nitakuja nimuumize.
Na wewe tulia. Niache.
Shida nini mdogo wangu? Mimi unajua nimetoka wapi? Wewe unajua nimetoka wapi?
Bia sasa ni usu.
Sawa ya kuhusu. Mimi ninapoongea na wewe hapa, mimi nimetoka kwa Chinga huko kusuluhishwa kuhusu familia yetu hii sisi. Ishazagaa mtaa mzima. Kila mtu anajua sisi ni watu wa ovyo.
Haya mimi sisi na wewe, wewe ndo mkubwa, nani alianzisha wewe uovu?
Ndio maana nikaenda kwenye uongozi kule.
Wewe si ndo kazi yako kutembea na mimi mama jitu zima kutadirisha sisi eh?
Jamani, jamani mdogo wangu basi.
Hivi akiwa wazazi wetu ukifanya hivi wewe
Nachoka mimi.
tunadhalilika ovyo kwa ajili yako kaka. Unakuwa kama hujielewi bwana. Sio kishangaa ndo kaka mkubwa hapa.
Jirani, nikiongea na mdogo wangu huyu sasa hivi hata nielewe. Hebu naomba niambie shida nini ili tuyamalize.
Naomba umwambie mdogo wako aache kufuatilia maisha yangu. Kazi umbea umbea tu. Familia yenu yote ovyo tu.
We dada tafadhali.
Jamani, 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 jamani,
Koma wewe,
Dada
jamani.
koma.
tafadhali.
Naomba jiheshimu.
Yaani tafadhali usitamke swala ya familia yetu.
Wewe naomba nyamaza.
Tafadhali.
Nyamaza.
Basi nisikilize, nisikilize. Unasikia jirani, familia yangu mimi sasa hivi yani kila mmoja mguu huku kule. Kwa hatueleweki. Sasa mimi nimetoka kwenye uongozi kule, wamenishauri mimi kuna jambo la kufanya ili familia yangu irudi kwenye mstari. Mimi ndo kaka na hatuna wazazi. Kwa hiyo familia ilivyotapakaa tapakaa kila sehemu, yani kila mmoja na tabia yake. Jirani, nakuomba tafadhali, chonde chonde, naomba unisikilize kama kaka mkubwa. Achana na mdogo wangu huyu hapa, najua mmegombana kwa mambo yenu tu ya ukoo hapa na pale, ila naomba nisikilize jirani, tusigombane. Wewe nenda nyumbani.
Hiyo tabia yako umeacha. Na wewe mishangazi mishangazi. Familia yote ovyo ovyo, tabia yako umeacha.
Yaani kaka yote ndio uliyataka wewe. Yaani kaka wewe umezidi kutudhalilisha. Yaani tunapiga barabarani tunanyoshoa kidole. Jamani shida nini eh? Shida nini kakaangu? Hey. Kwani wadada wadogo wadogo hamna mpaka unafuata mijitu mizima?
Sikiliza,
Ah. Hii ni yani yote inayotokea ni sababu yako wewe kaka. Ni sababu yako wewe. Ah. Tunachoka bana.
sikiliza basi mdogo wangu. Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, naomba nisikilize vizuri jamani. Yani kilichokuwa kinanisumbua mimi ni haya haya ambayo mnyewe mnapigana nyie kwa ajili ya ile. Sasa nini tatizo mdogo wangu? Alafu msichokijua mimi nimetoka sasa hivi kwa Chinga baada ya kunifika hapa. Ili swala la mchangazi jamani kweli limetapakaa mtaani. Kwa hiyo usinione hivi. Na wewe jirani, naomba tafadhali nisikilize ndugu yangu. Naomba nisikilize jamani, mimi nimechoka. Yaani nikisema nimechoka kama mwanaume, yani yamenifika hapa jamani. Kila ninakotembea, mzee wa mishangazi, mtoto mdogo anachukua mishangazi. Basi waseme sio mishangazi ya kubebea nguo, ndio mishangazi hiyo mi wanawake. Kwa jamani, mimi mwenyewe nina moyo. Naomba nisikilize basi jirani. Huyo hapa mdogo wangu, mimi najua nitamalizana naye vipi. Lakini wewe hapo, naomba nisikilize.
Sawa, kama kuna makosa unajua huyu kakosea. Yaani mpaka mmefikia hatua mnataka mpigane kabisa na mmeshashikana kabisa. Haya, mngetoa na meno hapa. Mimi ningeenda kuelezea nini huko? Tatizo najua ni la kwangu, nimekubali. Sawa, naomba tafadhali nisamee kwa haya yote ambayo yametokea. Mimi nimejifunza, kwa hiyo sitorudia. Huyu mdogo wangu mimi nitamalizana naye mimi. Sawa mdogo wangu, wewe usijali. Ngoja kwanza jirani aondoke, alafu tujue kitakachofuata ni nini. Maana najua mimi na wewe hatuwezi kushindana. Jirani, nakuomba chonde chonde, samahani kwa yote yaliyotokea. Mimi sitorudia na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimeenda hadi kwenye uongozi kwa sababu yalikuwa yamenifikia hapa. Na wao wamenishauri kabisa. Tatizo linalofanya sisi tusielewane na tusikubaliane au wadogo zangu mimi wasinisikilize ni mishangazi. Halafu kuna mambo mengine ambayo wadogo zangu wanayo ni kulopoka lopoka. Na ndo tatizo ambalo nimelikuta hapa. Wao wanasema huyu kalopoka. Sasa hapa bila kuongea hapa hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo chonde chonde jirani, wewe nenda nyumbani huko, haina shida. Hili limeisha. Kama kweli umenisikiliza, naomba nenda. Mambo yasiwe mengi, tusije tukajaza watu hapa wakaja katuona sisi familia yetu ikaendelea kuwa ya ovyo. Kwa hiyo naomba sawa, mdogo wangu, natumaini umenielewa. Umenielewa vizuri. Hapo cha msingi tu, mimi nimepanga siku ya kwenda kwa barozi. Nyie wote familia yangu tutaenda ili watuweke sawa na waeleze kile ambacho mimi nilienda kukisema kule, maana najua bila kusema hivyo nyie hamwezi kunielewa, wala wewe huwezi kunielewa wala kunisikiliza. Mimi nataka kuinyosha familia yangu. Sawa mdogo wangu, mimi nimemaliza.
Mampenzi, mambo fresh mzima?
Poa, niambie. Niko poa, sijui wewe.
Safi. Ya vipi, mbona unataka kunikimbia? Shida nini?
Ha? Mimi nikukimbia kwa tatizo gani wewe unaona yani unavyoona?
Sikuelewi, naona unakimbia, si shida yako ni nini?
Kwa mimi nikukimbie wewe?
Unanikimbia?
Ha?
Kwani tumekosana?
Hatujakosana mampenzi, hapo ilikuwa tu ni soga zangu kama najikwaa hivi.
Sasa shida ni nini? Hizo swaga umeanza leo au?
Ha. Ndio hivyo mampenzi, mimi si
Ah, ndio hivyo vipi sasa? Maana sielewi elewi. Tangu nimerudi sijakuona yani.
bora tena bado nimekumbuka afadhali. Hivi mampenzi, wewe unajua kabisa wewe umeondoka kama mwezi mzima umepita, kila nikikutafuta yani mimi sikuoni.
Ulichokumbuka kitu gani?
Wewe ushapata mchumba mwingine huko yani.
Mimi nimeenda kutafuta pesa kwa sababu wewe unataka pesa, unataka upendeze, unataka uvae, ung'ae nini. Wewe mwenyewe unajua mimi nakutunza vile vile.
Ah.
Alafu unajua inakuwaje? Ah, nini? Unachoshangaa kitu gani? Wewe unataka pesa au hutaki pesa?
Sasa sikiliza, hapa sasa hivi mimi sitaki sasa hivi cha pesa.
Pesa kwanza unaitaka au hutaki?
Sasa hivi nimebadilika.
Eh, unataka nini?
Nikwambie tu ukweli.
Ulichobadilika?
Sasa hivi unavyoniona hapa sasa hivi ba mpenzi sasa hivi hamna cha ba mpenzi wala cha banani sasa hivi. Sasa hivi nimeamua nibadilike, sihitaji kabisa masuala ya mshangazi wala masuala ya demu yoyote.
Haya, wewe hutaki maswala ya mshangazi, hutaki maswala ya demu. Je, utaishije? Wewe ni ina maana nao umejichanganya katika yale makundi.
Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijua, sawa?
Ndio.
Familia yangu mimi, yani wadogo zangu ninaoishi nao, unajua kabisa mimi walikuwa hawanisikilizi kisa wewe.
Kisa mimi nawasomesha, nawalisha, nawavesha, kila kitu mimi. Ila sio mbaya. Kwa sababu gani? Utakuwa umenipunguzia ratiba. Nasikia huko na mshangazi mwingine bonge la liji mama. Yaani liji mama hilo, mama mtu mzima, hata mimi mtoto mdogo.
Nikustopishe hapo hapo.
Ehe.
Mimi nilichokiamua, hakuna si cha mshangazi huko mwingine wala mshangazi wewe. Mimi nilichokiamua ni kuinyosha familia yangu. Wadogo zangu mimi walikuwa hawanisikilizi wala kuniheshimu. Kisa nyie mishangazi. Yaani imefikia hatua mpaka mimi nadharaulika, yaani nafezeshwa kisa nyie mishangazi. Kwa hiyo mimi nilichoamua mimi ni kuachana na swala la mishangazi ili nibadilike, wadogo zangu wanione mimi sasa hivi nimebadilika. Kwa hiyo kuanzia leo unavyoniona sasa hivi dakika hii, mimi na wewe basi.
Sasa sikia hapo hapo. Si unataka na mimi na wewe tuachane?
Ndiyo
Una uhakika unachokisema?
100%.
Najua njaa njaa zako tu zitakuleta. Na ukija kwenye yani kwenye anga zangu sasa una njaa sio kitu gani? Na hao wadogo zako unaosema mambo Sasa kuanzia leo sitakulipia hela ya kodi, siwapi ndo wadogo zako hela matumizi, siwasomeshi tena, itakuwa nafuu kwangu kuharibia bajeti zangu. Na mimi sasa kuanzia sasa mimi na wewe tunastopisha, maisha mengine yaendelee. Kama upo tayari nisije nikakuona kwenye miguu ya geti langu. Nahitaji funguo zangu. Nahitaji simu yangu. Nahitaji yani ile nyumba ukatoe nguo uliokuja nayo mwilini tu. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea. Mbona naona kama unanichelewesha, hebu nipe kwanza. Kuanzia sasa hivi katafute